Bwana Yesu asifiwe. Nawasalimu kwa jina la Yesu. Kama una amani punga mkono wako namna hii. Amen. Bwana Yesu asifiwe. Ilikuwa Jumatano asubuhi, nikapigiwa simu na ndugu yangu kwamba mama anaumwa sana. Nikamwambia nipe simu niongee naye. Kuongea naye akaniambia figo zinamuuma sana. Basi nikakata simu ya mama nikampigia baba. Nikamwambia baba, mamangu amenipigia na ameniambia anaumwa sana. Mtumishi akaniuliza anaumwa nini? Nikamwambia amesema figo zinamuuma. Akaniambia uko naye? Nikamwambia hapana, yeye yuko nyumbani. Akaniambia mpigie simu mwambie apashe maji lita 1 alafu anipigie. Nikampigia simu nikamwambia apashe maji lita 1 alafu nikamtumia namba ya mtumishi. Nilipomtumia namba ya mtumishi nikamwambia maji yakishapata uvuguvugu tu ampigie. Akapasha yale maji kweli, akamaliza, akampigia mtumishi. Baada ya kumpigia mtumishi, mtumishi akamwombea, anasema alipokunywa yale maji alipokea uponyaji pale pale, ni mzima. Amen.
Ngoja nikuulize maswali hapa. Sawa. Na alikuwa amechukua muda gani
Kiukweli mtumishi sijawahi kusikia akisema analalamika anaumwa figo, ila alishaumwa kama miaka 2 nyuma imepita.
hizo figo?
Ndiyo.
Ehe.
Akawa amepelekwa hospitali ikawa imepita.
Ndio.
Sasa ijuzi ndo akapiga simu sasa akasema anaumwa figo.
Okay, sawa. Basi hebu nyanyua mkono kwa niaba yake hapo hapo ulipo tu. Ndio, kila mtu anyanyue mkono kwa ajili ya mtu yote ambaye anaumwa figo. Kama una shida ya figo, njoo mbele dakika hii hii upokee uponyaji, urudi ukiwa mzima. Kama uumwi basi nyanyua mikono yako. Jamani, tutii kile ambacho kuhani anasema. Nyanyua mikono tuombe kwa ajili hiyo. Ndio. Baba, katika jina la Yesu, napenyeza damu ya Yesu mpaka kwa yule mama maji ya chai juu, kwa ajili ya kufunguka na kupona zaidi. Baba, tunakushukuru pia kwa ajili umemponya na umemweka huru. Damu hii ya Yesu naipenyeza mpaka misikitini, mpaka makanisani, kila mahali, kila mtu ambaye mwenye shida ya figo, na mahospitalini kote, dispensari zote na kwenye vipimo vyote, napenyeza damu ya Yesu Kristo na watu wakapate kufunguka kwenye huduma mbalimbali. Dakika hii damu yako itembee kila kona kwa ajili ya kuwafungua watu wako, kwa sababu Biblia inasema ulikuja kwa ajili ya watu wenye mwili ili wapate kuokolewa. Hukuja kwa ajili ya dini wala dhehebu wala kitu cha aina yote, bali umekuja kwa ajili ya watu wako. Baba, na mimi natamka kama kuna mtu wa aina yote anaumwa chochote kile mahali hapa, iwe ni kifua, iwe ni mifupa, iwe ni roho ya umaskini na kutesa, kuanzia sasa na kutamkia wewe mtu ambao umekaa hapa, funguka na uweko huru, na huyo mama afunguke na asiumwe tena, na wote tuseme amen. Shangilie Bwana kwa makofi.